Naam, karibu tena mtazamaji. Mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi leo hii akiandamana na viongozi kutoka kaunti ya Kericho walishiriki ibada ya kusherehekea miaka 50 ya kanisa la AIC Kusumek mjini Litein. Akizungumza kwenye hafla hiyo, Gideon amewataka viongozi walio serikalini kuweka huduma kwa wananchi kipaumbele wala sio masuala yao ya kibinafsi. Wakati huo huo, pia baadhi ya viongozi kutoka eneo hilo wamekashifu wanasiasa kwa kile walikitaja kama kumkosea heshima mzee hayati Daniel Toroitich arap Moi, heshima licha ya mchango wake wa maendeleo hasa katika sekta ya elimu. Ken Geshuhi anaarifu zaidi.
Mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi leo alishiriki ibada katika kanisa la AIC Kusumek mjini Litein, kaunti ya Kericho. Kanisa hilo likisherekea miaka 50 tangu kuanzishwa na maendeleo yake ikiwemo shule ya upili na hospitali ya misheni ya AIC Litein.
Thank you for giving me that honor to grace this occasion together and celebrate this occasion together. I'm humbled because the fruits are here today.
I know what Kusumek AIC has done in terms of transforming the Christian faith in this region.
Gideon alitumia fursa hiyo kuwataka viongozi walio serikalini kutumia nafasi zao kuwahudumia wananchi wala sio maslahi yao binafsi.
Let us not be consumers of others' sacrifice while we do not sacrifice. Let us look at this opportunity or take this opportunity to fulfill our pledges to our people.
Iwapo tunataka kushikilia uongozi wa nchi hii, ni lazima sisi tuongoze watu kwa heshima. Tusikuwe watu ambao wanatupa maneno yasiyo na heshima, yanayotatanisha, yanayogawanyisha watu wetu.
Viongozi kutoka eneo hilo wamekashifu matamshi ya mbunge wa Mogotio Reuben Kiborek kwa kile walisema ni kumkosea heshima hayati rais mstaafu Daniel Moi licha ya maendeleo aliyoanzisha ukanda wa bonde la Ufa.
Wakati unaongea unasema mzee hakufanya kitu katika hii dunia. Sisi tunataka kukueleza Kiborek Reuben, wewe umekaa miaka 2 katika bunge, hata hujajua toilet ya bunge iko wapi. Unaongelea Daniel Arap Moi mwenye alikaa miaka 24 kwa power.
We need to be tolerant and accommodative to leadership and even different ideologies. President Moi also built Kapkatet Hospital, he built Litein Mission Hospital and other facilities across this county.
Wakati huo huo, wakazi wa eneo hilo walitambua mchango wa Gideon katika kulinda haki za mamia ya familia ambazo zilikuwa kwenye hatari ya kufurushwa msitu wa Mau Mashariki.
Wakati watu wetu walifurushwa, nyumba zikachomwa, wazee walikuja kwako ukawafungulia milango, na wewe ukaongea na Mheshimiwa Rais wa wakati huo, na hiyo maneno ikanyamazishwa.
Ken Gashuhi, KTN.
Naam, tusonge mbele mtazamaji. Ripoti za kupotea kwa watoto zinaendelea kuibuka kote nchini huku watoto